We, lakini kusema kweli, Tanzania wako nyuma sana kimaendeleo, kimaendeleo sana. Yaani ninashangaa sana juzi mtu tu kufanya challenge
Rais Samia,
ya muziki aki like she was a business lady, Akaamua kufanya challenge
Rais Samia.
Niwatoe hofu kwamba hakutakuwa na nywinywi nywinywi wala nywinywinywi, nywinywi nywinywi wala nywinywinywi.
ambayo ilikuwa ina trend sana ili kuadvertise vitu zake na duka yake, anashikwa. It's very sad at this era, yani mtu hawezi fanya challenge anashikwa,
Hakutakuwa na nywinywi nywinywi wala nywinywinywi,
Rais Samia.
haswa sana ukiwa Tanzania.
nywinywi nywinywi wala nywinywinywi,
Hiyo nikakuja nikaona Kenya at least tuko na uhuru sana, na inafaa tushukuru Rao na wale politician wengine wale walipigania uhuru wetu, like walipambana sana.
nywinywinywi.
Imagine saizi Kenya tungekuwa kama Tanzania ama Uganda, hauna uhuru ya kusema kitu yoyote, hauna uhuru like ya kutumia social media the way tunatumia saizi. Unaweza imagine. That lady nitakuwekea hapa uone, just doing a challenge, Hanifa, just doing a challenge anakuwa amefungwa sijui miaka ngapi. Like inashangaza sana, like at this era aku produce wimbo, akufanya kitu yote, just doing challenge bila kuongea, just kudance peke yake, mtu anashikwa. You can imagine how Tanzania is very bad now, very very bad. Na like venye kunaenda, I think itakuwa downfall ya Samia Suluhu, like venye unaona venye Idi Amin ilikuwa, so this is it will be downfall of Samia Suluhu. Kwa saizi raundi hii sioni akitoboa. Advice yake sijui, advice yake wanalala, sioni akitoboa raundi hii. Raundi hii ni kungori. Anyway, free Hanifa.